Hivi karibuni unatarajiwa kufanyika mkutano na kuwakutanisha wahandisi kuanzia tarehe 30 hadi tarehe 2 ya Disemba. Kauli mbiu katika mkutano huu ukiwa na lenga zaidi kuzungumza kuhusiana na masuala ya suluhisho za ubunifu hasa katika uhandisi kwa ajili ya maendeleo endelevu.
Naam, Hilda, na mkutano huo utafanyika kule jijini Arusha, na katika kulizungumzia hili tunao wahusika. Kwanza mhandisi Esther Christopher ambaye tayari yuko hapa studioni, lakini muda si mrefu pia tutaungana na mhandisi Laurent Ndalichako kuzungumzia kuhusiana na hili, kauli mbiu ikiwa ni suluhisho la ubunifu katika uhandisi kwa maendeleo endelevu. Karibu sana engineer, mambo yanaendaje?
Asante sana. Salama kabisa.
Maandalizi yamefikia wapi ya mkutano?
Sio mabaya, tuko vizuri. Shata shata.
Mambo yako vizuri.
Mambo yako vizuri.
Chama cha waandishi unajua tumetoka kuzungumzia waandishi.
Wahandisi.
Chama cha wahandisi Tanzania. Sasa hivi labda utuambie tu kidogo kuhusu chama hiki na sasa hivi kina wanachama wangapi na kilianzishwa lini na nini ambacho mnakifanya kwa maendeleo ya tasnia ya uhandisi hapa nchini.
Okay. Asante sana ndugu mtangazaji. Chama au taasisi ya wahandisi Tanzania ilianza mnamo mwaka 1972, so ni kongwe kidogo.
Ndio.
Na majukumu yake makubwa ni kuwaleta pamoja wahandisi na kuangalia jinsi ya kufanya uhandisi kwa weledi.
Yeah.
Ni chama ukiacha na wengi wamezoea ERB, ile chama cha usajili wa uhandisi, yes, bodi ya uhandisi.
Bodi ya wahandisi.
Lakini hiki ni chama cha hiari ambacho lengo lake ni kuwakusanya wahandisi wote kwa pamoja, lakini pia kuangalia mazingira ya utendaji kazi za uhandisi na kutetea maslahi ya wahandisi. Na mpaka sasa mwamko wake ina wanachama kama 5,000 ambayo ni idadi ndogo sana ukilinganisha na wahandisi
Ni wengi.
Na idadi ya wahandisi.
na idadi ya wahandisi waliopo.
Ambao wako wangapi sasa hivi nchini?
Nchini ni kama 35,000 hivi wahandisi wote. So, yeah, zaidi ya 30,000.
Zaidi ya 30,000. Okay.
Kwa hiyo ukiangalia idadi ni ndogo, lakini imeendelea kuongezeka kwa sababu wengi walikuwa hawajui. Kwa hiyo hivi tunavyofanya shughuli za hapa na pale zinasaidia kuwakumbusha wahandisi kwamba kuna chama chetu ambacho kinatusaidia kutetea haki zetu na kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi wetu, na ndizo shughuli kubwa ambazo taasisi ya uhandisi inafanya.
Ndio. Sawa sawa. Naona mhandisi Laurent amefika. Sawa, ngoja avae mic hapo na tutazungumza naye pia kuhusiana na siku hii. Sasa mkutano utakuwa kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 2, sio?
Kuanzia 30 mpaka tarehe 2, yes.
Na sasa hivi mnasema ubunifu katika uhandisi kwa maendeleo endelevu. Kwa nini mnaweka msisitizo kwenye masuala ya ubunifu?
Tunaweka msisitizo kwenye masuala ya ubunifu kwa sababu dunia inabadilika na kila kitu kinabadilika kwa kasi sana, lakini pia namna ya utendaji kazi pia unabadilika. Saizi kila sehemu wanaongelea ubunifu, ubunifu, ubunifu.
Ndio.
Of course uhandisi ni kama ni principle kwamba hiki kifanyika hivi kinatoa hiki, lakini lazima tujiongeze, tuongeze ubunifu, na ili nchi iendelee ni lazima mhandisi yuko nyuma ya kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wahandisi wakibaki nyuma, nchi haitaendelea. Kunakuta kwamba vitu vingi ili nchi iendelee inahitaji mhandisi. Sasa mhandisi asipokuwa mbunifu, maana yake kwamba kazi zake zitaenda slowly, alafu maendeleo yetu yataenda slowly, kwa sababu tumebeba dhamana ya nchi, kwa lazima na sisi tufikirie ubunifu.
Ndio. Sawa sawa. Haya, mhandisi Laurent, karibu sana. Huyu ni senior So
Karibu sana.
Yeah, sure.
mhandisi mwandamizi. Karibu sana senior. Habari za asubuhi engineer.
Karibu sana.
Labda ungesogea kidogo huku to balance, nasema kubalance.
Sasa engineer amenikimbia wakati hamna neno.
Sasa hii tumeenda vice versa. Lakini sawa, hamna tatizo, imeshakuwa hivyo. Tumeanza hapa kuzungumza kuhusu mkutano wenu ambao mtaufanya kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 2 kule jijini Arusha, na tumekitazama pia chama ama taasisi yenu hii ambayo inawakusanya wahandisi kote nchini.
Labda Esther kidogo ungesogea.
Lakini kwa upande wako tumeambiwa tangu 1972 wahandisi wanaletwa pamoja chini ya mwamvuli huu. Ni miaka zaidi ya 50 sasa.
Ndio.
Na nikikutazama naona pia na wewe umekuwa mkongwe. Ni mafanikio yapi ambayo chama kimeyapata katika kipindi chote hiki?
Katika kipindi chote hiki chama kimefanikiwa Kuwaleta katika jukwaa moja wahandisi wote na kujadili fikra mbalimbali, mada mbalimbali na ambazo zinatoa suluhisho katika mambo, changamoto nyingi ambazo zinaikabili nchi yetu.
Ndio.
Kwa kweli katika utatuzi wa changamoto za aina nyingi kitaifa, utakuta kwamba swala la wahandisi kushiriki haliepukiki.
Ndio. Sawia. Sasa afu unajua tukuwauliza pia unajua wahandisi wako aina nyingi. Mhandisi Esther, labda tuambie wewe ni mhandisi wa
Mimi ni mhandisi wa mawasiliano.
Okay, telecommunication engineer.
Telecommunication, yes.
Na kwako mhandisi?
Na Mhandisi Laurent?
Mimi ni mjenzi, civil engineer.
Civil engineer, ndio mnatujengea sasa.
Ndio.
Sawia. Sasa kuna jambo moja ambalo limekuwa likizungumzwa sana, nafikiri pia sijui mnalitafakari vipi wakati mnaelekea kwenye mkutano wenu kwamba wahandisi wanaozalishwa hapa nchini, kuna wengine wanawaona kwamba bado hawajawa na ule uweledi wa kuweza labda kuaminiwa na kupewa miradi mikubwa au tenda kubwa. Mara nyingi tunaona hii miradi ama hizi tenda zinakabidhiwa kwa wahandisi ambao wanatoka ughaibuni. Sasa hii ni fikra ama ni uhalisia, mhandisi Laurent?
Hiyo ni fikra. Kwa sababu hata wanaotoka ughaibuni wakifika hapa wanawatumia wahandisi wetu hapa hapa katika kufanya shughuli. Hawawezi kufanya peke yao. Wao wanakuja tu, unakuta labda katika level ya management, lakini hata kwenye ule ushauri consultants wanategemea watu kutoka hapa kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli ni fikra tu, lakini tunajitosheleza.
Sawa.
Naam, tukipata pia mtazamo wako Esther katika hilo.
Ya, kama mwenzangu alivyoongea ni sawa kabisa kwamba ni fikra, lakini wahandisi wetu wanatenda kazi kwa weledi na wanafanya. Mfano mzuri aliotoa kwamba hata wale wanaotoka nje wanatumia wataalamu wetu wa hapa hapa ndani. Kwa hiyo ni jambo ambalo hata wiki iliyopita tulikuwa tunajadili kule Dodoma kwamba ifike hatua kwamba taasisi za manunuzi au serikali iweze kuamini hawa wahandisi kwa sababu ndio watendaji wakuu. Kwa hiyo kumalizia ni kwamba ni fikra tu, lakini wahandisi wetu wanatenda kazi.
Yapo mengi pia ambayo yanataraji kujiri katika mkutano huu ambao mnatarajia kufanya na kuwakutanisha wahandisi.
Sawa sawa.
Ndio.
Tuligusia hapa kwa kiasi. Ni mambo gani pengine utupe kwa muktasari ndani ya siku hizi tangu tarehe 30 mpaka tarehe 2 ambayo pia yatajiri kwa ujumla?
Kutakuwa na mada mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo ya ubunifu, lakini pia kutakuwa na mada ambayo itakuwa inahusu mchango wa uhandisi katika fani ya tiba. Katika tiba pia kuna uhandisi una mchango wake, na hiyo itatolewa, mada hiyo itatolewa na mkurugenzi mkuu wa Muhimbili, Dr. Mohamed Janabi. Kwa hiyo ni moja ya mada, lakini pia kutakuwa na mkurugenzi mkuu wa TEMDO ambaye naye atatoa mada kuhusu namna ya mambo ya ubunifu yanavyoweza yalivyo katika muda huu, na pia kutakuwa na mada ambayo inahusu hii nini artificial intelligence ambayo ni kama akili bandia ambayo hiyo itatolewa na huyu chief executive wa EGA ambaye Benedict Beni Ndomba, engineer Ndomba. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi tu ambayo yatajadiliwa. Ndio.
Sasa labda mhandisi Esther tuambie namna gani ambavyo watu wanaweza kushiriki ama kuwafuatilia katika mkutano huo.
Okay. Labda pia kwa kuongezea kutoka kwa mhandisi kwamba apart from hizo mada zitakazowasilishwa kuna mambo mengi ambayo yatafanyika. Pia kutakuwa na mkutano mkuu wa taasisi utafanyika, lakini pia kutakuwa na kula kiapo kwa wahandisi ambao wanasajiliwa sasa kama wabobezi. Lakini pia vile vile sio mkutano tu, kutakuwa na cocktail. Kwa tunasema kwamba wahandisi pia tunapata muda wa kufurahi pamoja. Kwa jioni tutakuwa na chakula cha usiku kwa wahandisi wahudhurio kwa wingi, lakini pia vile vile tutakuwa na field trip kwa watu wanaenda kutembelea mazingira ya Ngorongoro, wapi. Kwa hiyo ni vitu vingi vitakavyofanyika. Lakini pia kuja kwenye swali lako ni kwamba tunasisitiza wahandisi waweze kuhudhuria kwa sababu ni hapa tu ambapo tunaweza tukakaa tukaongea technical and then bado tukashauriana kwamba jamani, trend inaendaje na sisi tumejipanga vipi na jinsi gani tuweze kuenenda kwa pamoja. Kwa hiyo wale ambao hawataweza kufika, lakini tuna matangazo yetu yatarushwa live ambao kuna wahudhuriaji ambao wataweza kuhudhuria kwa kutumia virtual. Kwa hiyo haina haja njia ya mtandao, haina haja ya mhandisi kusema kwamba imeshindikana kabisa, kwamba usipoweza kufika physically basi unaweza ukajiunga nasi pia kwa njia ya mtandao.
Njia ya mtandao. Sawa sawa. Na mwisho kabisa, mna lipi la kuambia Watanzania kuhusu chama chenu cha wahandisi, lakini pia yale mambo ambayo mnayatamani na mnayafanyia kazi yatokee katika tasnia ya uhandisi hapa nchini?
Tukianzia kwako Mhandisi Laurent.
Wito ni kwamba wananchi watoe ushirikiano tu wakati kazi hizi za uhandisi zinapofanyika. Kwanza mara nyingi unakuta ni fursa mojawapo, hata kama sio mhandisi, kama kuna kazi za uhandisi ni fursa kwa mamalishe, ni fursa kwa vibarua ambao hata hajasoma chochote kuhusu uhandisi. Kwa hiyo watumie vizuri, wachangamkie, tuseme fursa hizo zinapojitokeza katika maeneo yao.
Vipi upande wako Mhandisi Esther?
Mimi ninachopenda kuambia wahandisi kwamba wajiunge na taasisi ili tuweze kuenenda sambamba, lazima tukae tujadili mambo yetu. Kwa hiyo waje kwenye hii taasisi, wajiunge kwa wingi ili tuweze kwa pamoja kutafuta suluhu. Wenzetu wanapiga hatua kubwa sana. Ukilinganisha Tanzania na Kenya, wenzetu wako mbali sana. Lakini kwa sababu tu wahandisi wengi wako wanasema wako busy na mambo yao, lakini tusipofanya kwa pamoja hatuwezi kwenda mbali. Lakini tukiungana kwa pamoja, tunapohitaji mawazo yao, tukiwa kwa pamoja tunaweza tukafika mbali zaidi. Kwa hiyo nawasisitiza wajiunge, lakini pia vile vile wasikose kwenye mkutano. Ni mkutano muhimu sana, utafanyika Arusha kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 2, na mgeni rasmi atakuwa ni Kassim Majaliwa. Kwa hiyo wahudhurie kwa wingi tupate kujadili vitu vyetu.
Naam, pale Arusha International Convention Center, sio?
Sure.
Naam, na sisi pia tusisitize hapo hapo kwa mtazamaji wetu kwamba pale AICC, kituo cha kimataifa cha mikutano kule jijini Arusha, tarehe 30 mpaka tarehe 2, wahandisi wote watakutana pale chini ya mwamvuli wa chama chao ama taasisi yao ya wahandisi nchini Tanzania wakijadili masuala mbalimbali, lakini kama nilivyokuambia, mara hii wakisisitiza ama wakiweka nguvu zaidi kwenye suala la ubunifu katika uhandisi kwa maendeleo endelevu. Ni kwamba sasa kazi ambazo zitakuja za wahandisi wa Tanzania zitakuwa na ubunifu mwingi zaidi, na tunawatakia kila laheri, na Watanzania pia wanaweza kufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii na katika vyombo vya habari kwa wale ambao watashindwa kufika.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.